A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ama ndugu zangu wasikilizaji katika chaneli yetu hii ya Turiyu TV, walillahi alhamdu, katika siku hii ya leo twende tukazungumzie dua ya kufunguliwa vifungo vya maisha, dua ya kufunguliwa vifungo vya maisha. Lakini pia usiache kusubscribe katika channel hii, na vile vile tumefungua grupu la elimu ya dua mbalimbali, na grupu hili lina kusajili mtu yoyote yule, awe Mkristo au Muislamu, anaweza kuruhusiwa kuingia katika grupu lile kujifunza dua mbalimbali. Na vile vile katika grupu letu walillahi alhamdu, utatuma tu namba kwenye WhatsApp yetu katika namba hii unayoiona hapa mbele ya skrini yako, na utasema ninaomba kuungwa katika grupu, na utakuwa tayari umekwisha unganishwa katika grupu. Sasa twende tukasome dua ya kufunguliwa vifungo vya maisha yako. Lakini dua hii tutakwenda kuielekeza kupitia kisa cha kijana ambaye aliyefunguliwa vifungo vya maisha kupitia jina la Allah. Sikiliza kisa hichi kwa umakini sana ili uweze kupata mazingatio yaliyokuwa bora. Kana fi ihda almudni shabu yud'a Abdullah kathurat alayhi alhumub fata'assara amaluhu wa ta'akhkhara zawajuhu wa dhaqa sadruhu bilhayati, ya kwamba katika moja ya miji aliishi kijana aliyeitwa Abdullah. Kijana huyu alizongwa na huzuni nyingi sana, kazi yake ikawa ngumu, ndoa ikachelewa na maisha yakamlemea sana. Kwa kifupi, hali ya maisha juu ya kijana huyu ilikuwa ni ngumu, maisha yake yalikuwa ni magumu, hali ya uchumi ilikuwa ni ngumu, hali ya kindoa ilikuwa ni matatizo matupu. Sasa basi, wakana yaqulu fi nafsihi, kijana huyu kupitia maisha yake hayo magumu ya sintofahamu, akawa mwenyewe anajisemea kwa nafsi yake ya kwamba kullu abwabil khairi maghluqatun fi wajhi wala ara makhraja, ya kwamba akisema moyoni, akijiambia moyoni ya kwamba kila milango yote ya kheri imefungwa mbele yangu, yani maanake milango yote ya baraka ya kheri ya kupata riziki, milango yote imefungwa, sioni njia ya kutoka. Mambo magumu, maisha magumu, maisha magumu, kila hali imeharibika, mambo yamekuwa tafrani, kila kitu kimekuwa tofauti. Lakini hakuacha kuendelea kupambana katika hali ya kimaisha. Lakini wa fi lailatin min allayali dakhala almasjida ba'da salati alisha wa jalasa hazinan faqtaraba minhu imamu almasjid wa qala ma laka ya bunayya. Basi usiku mmoja akiwa katika hali ya kukata tamaa katika maisha yake, maisha yamekuwa magumu, hali imekuwa ni mbaya. Sasa usiku mmoja baada ya swala ya Isha aliingia msikitini na kukaa kwa huzuni kabisa hapo msikitini. Imamu wa msikiti akamkaribia na kumuuliza, una nini mwanangu? Hebu niambie kama una tatizo niweze kujua namna gani ya kuweza kukusaidia, kwa sababu unaonekana ni mtu mwenye huzuni sana, ni mtu mwenye mawazo sana. Basi faqala Abdullah, Huyu Abdullahi akasema kumweleza imamu, ya Sheikh. Abdullah anamuita imamu, ewe Sheikh, hayati mumtaliat biluqadi, ya kwamba hayati mumtaliat biluqadi kullama ntafaha amru an ghalaqa akharu, ya kwamba Abdullahi anasema, ewe Sheikh, maisha yangu yamejaa vifungo, hali ya maisha ni ngumu sana, kila jambo likionekana kufunguka limefungika, na kila linaloonekana kufunguka basi jingine linafungika, yaani kila kinachokaa vizuri mbele yake kunaharibika. Maanake kila jambo linapoanza kufunguka kidogo kidogo katika maisha yangu, basi ninapofika mbele kufunguka kule hakuishi, kunajifunga moja kwa moja. Kwa moja likifunguka, moja linafungika, moja likifunguka tena moja linafungika. Hayo ndiyo yamekuwa maisha yangu katika maisha yangu yote, na kuwa hakuna kinachokwenda sawa, bali kila kitu kinaharibika, kila kitu kinafungika, milango ya riziki, uchumi wangu wote umejifunga. Sasa sielewi nini nifanye. Basi kwa hali hiyo, faqala al-imamu bihudui, yule imamu akasema kwa utulivu kabisa, hal taarifu isma Allahi al-Fattah, je, unalijua jina la Mwenyezi Mungu ya Al-Fattaha? Lakini akamwambia, maadama Allahu huwa Al-Fattah, ukidumu katika kulisoma jina la Mwenyezi Mungu la Al-Fattahu, basi kwa hali kama hiyo, fala shay'an yabqa mu'laqan ma'ahu. Imamu anasema kwa utulivu ya kwamba unamjua Mwenyezi Mungu kwa jina lake la Al-Fattah, maadam Allah ni mfunguaji, basi hakuna kinachobaki kimefungwa mbele yake, wala hakuna kitakachobaki kikiwa kimefungwa mbele yake, endapo tutamtumia mwenyewe Allah katika kumuomba huyu Allah juu ya jambo hilo la kutufungulia. Basi huyu imamu, thumma allamahu dua, kisha imamu akamfundisha dua. Waqala lahu, akasema kumwambia, anasema kumweleza huyu kijana ya kwamba, anamwambia ya kwamba ilzam hadha dua ba'da alfajri wa qabla an-naumi ma'a sidqi was-sabri, ya kwamba akimweleza na kwamba shikamana na dua hii baada ya alfajiri na kabla ya kulala, pamoja na ukweli wa moyo na subira. Yani maana yake soma dua hii baada alfajiri, soma dua hii ilzam hadha dua baada alfajiri, baada ya alfajiri, maana yake wa kabla naumi, na kabla ya kulala. Kwa hiyo asubuhi baada ya kuswali salatu alfajiri utaisoma dua hii, na usiku kabla naumi, kabla haujalala utaisoma dua hii. Maana yake dua hii utaisoma mara mbili, asubuhi na usiku. Na kisha dua hii ukishaisoma asubuhi na usiku, tena utaisoma dua hii mara 21. Utaisoma mara 21 asubuhi, na kisha utaendelea na shughuli zako, na vile vile utaisoma mara 21 usiku, na kisha utaendelea na shughuli zako. Ni dua gani ambayo aliyefundishwa huyu Abdullah pamoja aliyemfundisha ni Sheikh? Dua yenyewe ni hii, inasema: Allahumma ya Fattahu ya Latif ya man biyadika mafatihu kulli shay'in iftah li abwaba alfaraji wahlul anni aqada hayati. Narudia tena, inasema Allahumma ya Fattahu ya Latif ya man biyadika mafatihu kulla shay'in iftah li abwaba alfaraji wahlul anni aqada hayati. Hiyo ndiyo dua ambayo utakayekuwa ukiisoma kila siku asubuhi mara 21 kabla baada ya alfajiri, yani ushaswali salatu alfajiri, na usiku mara 21 baada ya kupata usingizi na kwenda kulala. Kabla haujalala utaisoma dua hii mara 21. Basi hichi ndicho kitu ambacho alichofundishwa huyu shekhe au Abdullah alifundishwa na Sheikh. Lakini baada ya hapo, faltazama Abdullahi biduai wama marrat asabi'u qalilatan hatta futiha lahu babu amali watayassara amru zawajihi wasakana qalbuhu. Abdullahi akashikamana na dua hiyo. Haikupita wiki nyingi hadi mlango wa kazi ukafunguliwa, jambo la ndoa likalainishwa na moyo wake ukapata utulivu. Kwa hali hiyo, waalima anna man yataallaq bismillahi lfattah au bismillahi lfattah la yabqa asira aluqadi abada. Na kwa hali kama hiyo akatambua kuwa anayeshikamana na jina la Allah la Al-Fattah habaki kuwa mfungwa wa vifungo vya maisha milele. Kwa hiyo jina hili ni jina ambalo Al-Fattah alilisoma au dua hii yenye kutokana na jina hili la Al-Fattah ni jina ambalo alilisoma huyo Abdullah, na akatambua, akafahamu, akajua ya kwamba jina hili ni jina zuri kabisa lenye umakini mkubwa tena wa hali ya juu, na linaweza likamwokoa mtu katika maisha yake na likamfanya mtu akawa yupo imara katika ufunguo wa kufunguliwa maisha yake katika vifungo vya misukosuko ya maisha. Kwa hali kama hii, biidhnillahi lkarim, Abdullah, Mwenyezi Mungu akatia taufiki, mambo yake yakafunguka. Sasa na wewe ambaye unasikiliza taarifa hii, unasikiliza ujumbe huu, hebu fanya jitihada za maksudi za kuweza kutambua ya kwamba unaweza ukafanya juhudi na wewe ukaisoma dua hii asubuhi baada ya alfajiri na usiku kabla ya kulala, ukaifanya dua hii na Allah akakufungulia mipango yako na kila kitu kikaenda kukaa safi na salama. Inshallah, kufikia hapo na kuomba usiache kusubscribe, usiache kushare na wenzako wapate kusikia visa hivi na wapate kujifunza dua kama hizi ziweze kuwafaa katika maisha yao. Lakini pia usisahau kutuwekea namba yako ili mradi tupate kukuunga katika grupu la kuendelea kufundisha dua mbalimbali. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullah.